Sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sauti Inayoishi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Lovi Pius Kijogo. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix na usiache kusubscribe. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo Nyasatu kabla ya kuondoka kwa yule bibi. Bibi alimuomba amwambie maneno mawili matatu. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 8. Mara baada bibi huyo kumaliza kuzungumza, Nyasatu alimshika mkono na kisha kumwaga. Machozi yalikuwa yanamtoka kwa kasi sana. Alipoenda kuaga wale watoto watatu alilia sana huku akiwa anamuuliza, unaenda wapi dada na unatuacha? Ni nani atatupikia tena jamani? Kauli ya watoto wale ilifanya Nyasatu alie kwa sauti kubwa sana kama alikuwa ameng'atwa na mdudu. Maana hisia za maumivu aliyokuwa anayapata wale watoto zilikuwa zinamuuma sana. Safari ya Nyasatu ikaendelea, maana kwa wakati ule alikuwa bado yupo kwenye kijiji cha Mazami. Lengo lake alikuwa anahitaji kufika katika kijiji cha Kiabakari, japo safari yake ilikuwa ni ngumu sana, sema ilimbidi apige moyo konde. Nyasatu alianza kuhisi njaa inabisha hodi kwa fujo sana. Aliamua ingia kwenye shamba moja na kuchimba viazi viwili. Alitafuna na kisha akanywa na maji ambayo alibeba kwenye chupa. Alipata nguvu kidogo akaendelea na safari yake. Mwanga wa jua ulikuwa unafifia katika hali ya utulivu kabisa. Giza likakaribia kwa mwendo wa maringo. Ndipo Nyasatu akasogea pembeni kidogo kulipokuwa na mti mkubwa, basi akaamua alale pale mpaka asubuhi, kwa sababu alikuwa amechoka sana, maana alikuwa ameshatembea umbali mrefu sana. Kulipokucha asubuhi akajiuliza maswali, aelekee wapi? Akaenda wanapouza miwa, akaokota ile miwa michanga akaitafuna kwa haraka sana, akiwa naamini kwamba inaweza kutuliza njaa yake ili aendelee na safari. Nyasatu hakutaka kabisa kupoteza muda. Alianza kutembea kwa haraka haraka hata kufika mbali. Alikutana na mzee akiwa anasukuma baskeli huku akiwa na mama mjamzito akimpeleka katika kituo cha afya. Nyasatu ilibidi amsalimie mzee yule. Shikamoo mzee. Marahaba binti mzima. Mimi mzima. Unaelekea wapi mzee? Nampeleka mke wangu kwenye kituo cha afya kujifungua. Kiukweli Nyasatu alishangaa sana. Ikabidi amuulize yule mzee tena. Kwani mzee huko ambako anatoka hakuna kituo cha afya? Mwanangu acha tu. Nyasatu akawa naye pia anamsaidia kumshika yule mama mjamzito huku mzee yule akiwa anasukuma basikeli yake. Mzee alivyoona maswali yamekuwa ni mengi, ikabidi tu amueleze Nyasatu ukweli huku akiwa anaanza kwa kusema vile anataka kuanza kueleza. Mara ghafla mke wake alianza kulia kwa uchungu sana kwamba alikuwa anaumia sana. Ndipo akamwambia ajikaze tu, atafika kituo cha afya muda si mrefu na atajifungua salama. Lakini mama yule aliendelea tu kulalamika kwamba alikuwa anaumia sana. Yule mama mjamzito alipotulia, yule mzee aliendelea sasa kumsimulia Nyasatu na alianza kwa kuzungumza. Naomba nisikilize mwanangu. Siasa ni mchezo mchafu sana. Kila miaka nenda rudi. Viongozi wanatuahidi vitu vingi sana, lakini tukishawachagua wanakimbilia mjini. Angalia sasa mke wangu ana hali mbaya toka usiku kucha analia. Na kituo cha afya mpaka tuende mjini, na barabara yenyewe ni mbovu kabisa, hakuna na usafiri. Hebu fikiria, nimemsukuma mke wangu kwa baiskeli kilomita 10 na bado sijafika kituo cha afya. Hivi ni kwa nini viongozi wanakosa huruma kabisa? Akina mama wengi wanapoteza maisha na yote ni kukosa kwa huduma nzuri ya afya. Ghafla kimya kilitawala. Ikasikika sauti ya uchungu kutoka kwa yule mama mjamzito. Damu zilianza kumtoka kwa kasi sana, na kumbe ndo alikuwa anafariki hivyo. Hauwezi kabisa kuamini. Mzee yule alilia kwa uchungu sana kama mtoto. Kilichomliza zaidi ni kuona mke wake amefariki kwa uchungu sana, na chanzo ni kukosa huduma ya afya kwa haraka. Watu walikuja pale kutoa msaada, lakini Nyasatu yeye aliamua kuondoka zake akiwa amejawa na hasira sana zilizokuwa zimetawaliwa na maumivu ya ajabu sana. Nyasatu akiwa njiani alijikuta akiwa anajiuliza maswali mwenyewe.
Alikuwa anajiuliza kimya kimya tu bila kupata majibu. Alikuwa anafikiria ni kwa nini mtu anapoteza maisha yake kwa kukosa huduma. Na kuisha pale, akajiuliza tena ni kwa nini wajawazito wanashindwa kupewa huduma bora ili kusudi kulinda maisha ya mama na mtoto aliyoko ndani ya tumbo. Sasa na hili swala pia nalibeba. Nitahakikisha furaha ya wajawazito inapatikana na wanapata mazingira salama kwa ajili ya kujifungulia. Sitakuwa tayari kabisa kuyashuhudia haya yote. Labda nitoe tu uhai wangu. Kwa nini kila baya na ugumu limpate mwanamke? Kiukweli nasema kwamba sitokubali na sikubali. Hatimaye Nyasatu sasa alikuwa anaingia kwenye kijiji ambacho alikuwa ametumia siku nyingi sana kuelekea huko, na kutokana na kutokata kwake tamaa ndio kulikuwa kumempelekea Nyasatu aweze kufika katika kijiji cha Kiabakari ambacho kilikuwa ni mbali sana. Alikuwa salama na mwenye matumaini makubwa sana kuona wanawake wakiwa na furaha katika maisha yao. Nyasatu aliamua aende kwanza porini kusudi aone kama ataweza kupata sehemu ya kujificha ili aweze kuendelea na harakati zake. Kumbe lile eneo alilokuwa amepumzika porini kwa mbele yake ndipo ambapo vitendo vya ukeketaji vilikuwa vinafanyika pale. Akiwa porini, chakula chake kikubwa kilikuwa ni matunda ya porini, na alikuwa anajaribu kuwasha moto kusudi afukuze wanyama wakali kulinda usalama wake. Na kumbe siku iliyofuata tu kulikuwa na mabinti kama 30 walioandaliwa kwa ajili ya kwenda kukeketwa, na tena walikuwa wanasindikizwa kwa shangwe na nyimbo mbalimbali za asili, na walikuwa hawana hata nyuso za kuonyesha kwamba wanajutia kwa kile ambacho walikuwa wanafanya, kwamba ni hatari kwa afya za wale mabinti na madhara yake ni makubwa mno. Mabinti wale tayari walikuwa wameshafika katika eneo muhimu kwa ajili ya kukeketwa, na eneo hilo lilikuwa na miti mingi sana. Nyasatu alikuwa amepumzika tu nyuma ya miti hiyo. Alipata mshangao sana alipoona madada wengi wamefika eneo hilo huku akiwa anaambatana na wazee. Ikabidi atulie tuli kama maji mtungini kusikilizia mchezo ili aweze kufuatilia kila kitu. Na kaona mabinti wanasogea mbele wanajipanga mstari. Wengi walikuwa wanaonyesha nyuso za huzuni kana kwamba kile kitendo walikuwa hawajakipenda kabisa. Ulifika muda mwafaka wa utekelezaji kwanza. Akapita mbele binti wa kwanza, akatoa nguo zake zote. Kile kitendo cha ngariba kushika kisu tayari kwa kukeketa. Ilisikika sauti iliyoibua wasiwasi sana. Nyasatu alipoona ngariba yule anajiandaa kukeketa, alipiga kelele huku akiwa anazungumza. Afande Bachum, pita kulia. Afande Mjarifu, pita kushoto. Na wewe Afande Bafuru, fyatua risasi. Baada ya maneno hayo ya Nyasatu, kilichofuatia ni watu kukimbia hovyo hovyo akijua kwamba alikuwa ni polisi. Na yule bibi ngariba akajikuta ndo anakuwa mbele wa kwanza kabisa kutimua mbio. Aliwashinda kukimbia hata vijana wadogo, na kuombea kuona aliyekuwa anapenda kufa. Baada ya kuona watu wamekimbia, Nyasatu sasa alijitokeza kutoka kule nyuma ya miti. Akajiona kwamba kawa mshindi, lakini waliwakuta wale wadada ambao walitaka kukeketwa, bwana wao hawakukimbia. Waliamua kubaki ili polisi waweze kuwapa msaada. Lakini cha kushangaza ni kwamba walimwona binti mdogo aliyechafuka sana ndio anatokezea, wakajawa na wasiwasi ghafla. Nyasatu akawatuliza huku akiwa anazungumza. Nimejitoa muhanga kwa ajili yenu, kwa hivyo ninaomba msipoteze muda, amkeni haraka, kimbieni na tena piteni njia hii ya mkono wangu wa kulia ili muelekee mjini, maana mimi hapa nilipo niko matatani sana, sijui hata kama nitasalimika. Mabinti hao walitoweka kabisa katika eneo hilo wakimwacha Nyasatu akiwa amesimama. Alikuwa anakagua vile vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika kukeketea mabinti. Kwa kweli vilikuwa vinatisha mno. Mfano alikuta visu vilikuwa vina kutu kabisa na vilikuwa vina makali. Alihuzunika sana na akaendelea kusema kwamba atakubali kuona vitendo vile vikiendelea, japo jamii nzima ilikuwa inamtenga kutokana na msimamo wake wa kuchukia mila na desturi za kipuuzi. Wakati wanakijiji wale wakiwa wanakimbia, walipofika mbali waligeuka nyuma, wanakuta hakuna askari. Walishangaa sana kumwona binti mdogo aliyekuwa amewatisha. Kwa hivyo wakaamua kurudi wakiwa wamekunja sura kama nyati mzee. Nyasatu akiwa hana habari, yaliendelea tu kukagua vile vifaa vilivyokuwa vinatumika kwa ukeketaji, na huko vingine alivikuta na kuvitupa ili wasije kuvipata na kuendelea tena na shughuli zile za ukeketaji. Nyasatu alipoinua kichwa, aliona kundi la watu linakuja kwa kasi hali ya juu sana wakielekea pale ambapo alipokuwa yeye. Aliishiwa nguvu kabisa na hata kukimbia alishindwa. Akasema kwamba ngoja wafike wafanye watakalotaka, maana kama ni kuumia ameumia sana. Mpaka sasa alikuwa anaona kama mwili wake una ganzi vile. Kwa hivyo maumivu mengine alikuwa yasikii zaidi ya machozi tu kumchuruzika kwa wingi na jasho kumtoka.
Aliona kwamba hata wakifika wakiamua kumtoa uhai kwake itakuwa ni sawa tu, maana kwa jinsi walivyokuwa wanakuja ilikuwa inaonekana ni watu wenye hasira sana. Hatimaye leo vijana waliokuwa na silaha za jadi walifika sehemu ambayo Nyasatu alikuwepo, na kisha walianza kumuuliza, wale mabinti umewapeleka wapi? Mimi sijui, lakini wameelekea porini. Basi walichagua na vijana wachache kusudi wakawatafute. Wazee waliokuwa pale wakaamuru Nyasatu ashikwe na kuanza kumcharaza viboko. Walimshambulia sana kwa silaha mbalimbali. Nyasatu machozi yalimuishia na sauti ilikuwa haitoki kabisa. Alibaki akiwa na unguruma tu mithili ya simba. Wazee wale waliamua Nyasatu auawe tena kwa kuchinjwa kama ng'ombe mpaka fariki. Basi walichagua vijana wenye nguvu wawili ndio watakaofanya kazi hiyo. Wakamfunga Nyasatu kamba mikononi na miguuni kusudi asiweze kukimbia, na tena wakaelekea sehemu husika. Walisogea kwenye kichaka kidogo ili waweze kumchinja Nyasatu. Walipofika sasa, walimfunga kamba kwenye mti, lakini haikutosha. Waliunganisha kwa kumfunga pia mikono yake pamoja na miguu yake. Walivyoanza kunoa lile panga ambalo lilikuwa ni butu, Nyasatu alilia sana huku akiwa na wasihi, jamani, naomba msinifanyie hivyo, nimeumia vya kutosha sana. Angalieni hata mwili wangu umeteswa, kweni na huruma. Kwani hamuoni nilivyo mdogo, lakini mambo nayapitia ni zaidi ya umri. Maneno yangu yamenikauka, sina la kuzungumza zaidi. Kama ni kweli iliandikwa nitakufa kifo cha unyama na kikatili kama hiki, basi naomba mnichinje tu, lakini itakuwa ni vyema kama mko na sindano ya usingizi mnichome nisinzie kwanza, ndo mwanze kunichinja. Mara baada ya Nyasatu kuzungumza maneno hayo, bado wale vijana wawili hawakumuelewa kabisa. Ndo kwanza mmoja alikuwa anaendelea kulinoa lile panga ili kazi iweze kuwa nyepesi. Yule kijana alimaliza kunoa panga, alisimama wima sasa, akawa anasogea karibu na Nyasatu na kuweka lile panga shingoni kwa Nyasatu tayari kwa kumchinja. Alipoanza tu kuchinja, kilitokea kitu ambacho kiliacha watu midomo wazi. Ilikuwa ni kama mtu aliyekuwa anajiandaa kupiga chafya alafu chafya ikagoma. Walikuwa wanashangaa tu kilichotokea Nyasatu alipokuwa anaanza kuchinjwa. Ni nyoka mkubwa aliyekuwa juu ya mti akaruka na kutoa barabarani kwa yule kijana aliyekuwa ameshika panga na kumdonoa kichwani. Nyoka yule alitoweka. Yule kijana alidondoka pale pale na kuanza kutoa harufu. Yule kijana wa pili aliona, kwa hivyo alianza kutimua mbio kusudi anusuru maisha yake. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Nyasatu alikuwa ameinamisha tu kichwa chake huku akiwa amefumba macho yake akiwa anasubiri panga lipite katika shingo yake iliyojawa na makovu. Lakini bado walimwengu hawakumwonea huruma kabisa. Walikuwa wanaendelea kumwongezea mateso makali ambayo kwa umri wake ilikuwa ni vigumu sana kuyakabili na hata kuyashuhudia pia. Nyasatu aliona kimya kimetawala na huku harufu kali ikiwa inatawala katika eneo hilo, ikamlazimu sasa afungue macho yake. Alichokiona alishangaa sana mara baada ya kumwona yule kijana aliyekuwa ameshika panga, yani ameoza na anatoa harufu kali sana. Nyasatu alishindwa kabisa kupata majibu kwamba nini kilichokuwa kimetokea na yule kijana wa pili waliokuwa pamoja alikuwa wapi. Nyasatu aliamua tafute njia ya kujiokoa, na kule ilikuwa ni porini, hakukuwa na watu waliokuwa wanapita, hivyo alishindwa kabisa kufanya, ikabidi atulie kwanza. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.